Billahi min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Tunaendelea kupeana mawili matatu machache katika yenye faida. Wamesema baadhi ya watu wenye hikma, qala ba'dhu al-hukama inna ash-shahwata tusayiru al-muluka abida was-sabra yusayiru al-abida muluka. Ala tara ila qissati Yusuf wa Zulaikha. Wanasema baadhi ya wenye hikma ya kwamba inna shahwata, kwa hakika ya matamanio, matamanio ya jinsi, matamanio ya nafsi, shahwa, tusayiru almuluka abida, yanayopelekea yanayofanya wafalme kuwa ni watumwa. Wasabra, na subra, yusayiru alabida muluka, na subra inayopelekea ama inawafanya watumwa kuwa wafalme. Ala tara, je haujaona? Je huoni? Ila qissati Yusuf wa Zulaikha, hukuona katika kisa cha Yusuf na Zulaikha? Naam, taban, matamanio yanawafanya wafalme kuwa watumwa, na ndivyo ilivyo mtu atakapoendekeza na kuyafata matamanio yake kila yanapotaka, hasa matamanio ya nafsi, matamanio ya jinsi, basi yatakupelekea utakuwa ni mtumwa wake. Na ndio tulipomwona Zulaikha, mke wa mtukufu wa Masri kipindi kile, na ufalme wake, lakini ameendekeza na akayafata matamanio yake, mwisho wa siku akadhalilika, akafedheheka, akawa kwenye fedha kubwa, akawa kwenye aibu kubwa, na ndio utumwa wenyewe. Na subra inawapeleka watumwa kwa wafalme, na hili tumeliona kwa Sayyiduna Yusuf na Zulaikha katika kisa hiki. Sayyiduna Yusuf baada ya kusingiziwa na kutiliwa fitna, akawekwa gerezani, akasubiri, akaleta subra, akamcha Mungu, akamcha Allah. Mwisho wa siku ule utumwa wake wa kuwa gerezani, kwa sababu ya subra yake akaja akawa mfalme, akaja akawa mtu mtukufu, akaja akawa mtu mwenye hadhi, mwenye cheo katika jamii ile ya watu wa Masri. Kwa hivyo tusipendelee ama tuache kabisa kuyaendekeza matamanio ya nafsi zetu, mwisho wake atatupelekea tutakuwa watumwa, na badala yake tujipambe na subra, tupate ukubwa na utukufu duniani hata na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.